Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wakafa ala rasulillahi almustafa wa ala alihi wa sahbihi walilhidayati walwafa, amma ba'd. Tunawakaribisha tena kwa moyo mkunjufu katika silsila za video zetu ambazo zinazungumzia siri miongoni mwa siri za Qur'ani na vile vile siri za dua, ambazo siri zenyewe ni mujarabati, zimefanya kazi, zimetabikishwa na watu wanavyoni wakubwa katika kuruni zilizotangulia na vile vile katika zama za karibuni. Watu wamefanya kazi walillahi alhamd, na wameona siri zake, wameona faida yake. Na katika video hii insha Allahu taala tutaelezea siri ya dua ambayo leo wamwomba Allah subhanahu wa taala dua hiyo katika wakati ambao kama tauelezea, basi insha Allahu taala haitopita muda isipokuwa malengo yako, haja yako Allah subhanahu wa taala ataikidhia biasra'il waqti, kwa wakati ambao kwamba ni mfupi kabisa. Bora uwe na yaqini, bora uwe na yaqini na waifanya hii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaona siri yake adhimu jiddan katika maisha yako. Na siri hii zaidi ukiitumia kwa malengo ya faida, manfaa, kwa maslaha, sio kwa mafsada. Unaitumia kwa maslaha, basi utaona siri yake kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala. Na kabla ya kuielezea siri na maneno, siri ya dua hii, basi kwanza kabisa tutangulize kwa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imekuja katika kitabu cha Almujalasa wa Jawahir al-Ilmi cha al-Imamu Ad-Dainuri al-Maliki, katika wanavyoni wa Imamu Malik. Huyu bwana amepokea hii faida kwa nani? Al-Yahya ibn Sulaim, pia katika wanazuoni wakubwa wa zama kuruni za mwanzo mwanzo. Anasema huyu bwana kwamba imemfikia habari, amepata maelezo, yani katika ile kuelezea faida kama hii kwamba Malakul Maut alimjia Saidina Yaqubu alayhi salam. Malakul Maut alimjia Saidina Yaqubu alayhi salam. Jambo kubwa alimuuliza akamwambia, hal qabadta ruha Yusuf, hal qabadta ruha Yusuf, je, ushakabidhi ruhu ya Nabii Yusuf? Maana je, Yusuf ameshakufa ama bado? Malakul Maut alimjibu Saidina Yaqub alayhi salam akamwambia la. Kisha akamwambia kwamba je, sikufundishi maneno ambayo kwamba leo utayasema na umwombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa haja zako, isipokuwa Mola subhanahu wa ta'ala atakupatia. Je, sikufundishi maneno ambayo leo utayasema maneno kama haya kwa wakati wako, basi ukiyasema maneno kama haya, basi Mola subhanahu wa ta'ala atakupatia kile ulichomuomba, atakupatia kile ulichomuomba bila kuchelewa. Yani, na hii ni uhakika. Haya maneno ya nani? Ya Malakul Maut, anamwambia Saidina Yaqub alayhi salam. Saidina Yaqub akamwambia, bala, nataka nifahamishe haya maneno. Qala, akamwambia, qul, sema maneno haya, ya dha al-ma'ruf alladhi la yanqatu ma'rufuhu abada wala yuhsihi ahadun ghayrah. Asema maneno haya ya kariri, maneno haya ya kariri, sema ya dha al-ma'ruf, ewe mwenye wema, alladhi la yanqatu ma'rufu, ambaye Wema wake haukatiki. Ewe Mola mwenye wema ambao wema wake haukatiki, wala yuhsihi ahadun ghairuhu, wala ambaye hakuna mwenye kuhisabu na kudhibiti idadi ya wema wake isipokuwa yeye Mola peke yake, na anajua ni wema ni kiasi gani ambao kwamba amewafanyia waja wake, ni yeye peke yake. Haya maneno tu, ya dhal ma'rufi alladhi la yanqati'u ma'rufuhu abada wala yuhsihi ahadun ghayruhu. Haya maneno Nabii Yaqub akayasema baada tu kufundishwa na Malakul Maut katika swala zake za usiku. Alikuwa anapenda kuswali swala za usiku akimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyotwambia maulamaa wa tafsiri katika vitabu vyao. Basi aliyasema maneno kama haya, natija yake ilikuwa ni ipi? Asema fama talaa alfajiru, haikuchomoza alfajiri, hatta utiya biqamisi Yusufa sallallahu alayhima wassalam, isipokuwa aliletewa kanzu ya Sayyidina Yusuf alayhi salam. Yani aliomba usiku tu huyo dua, basi alfajiri haijachomoza, ndugu zake walikuja na kanzu na wakambwagia baba yao, wakampatia baba yao mbele yao hiyo kanzu. Yani angalia, yani muda alifanya usiku katika sala zake za tahajjud, asubuhi haijachomoza tayari Mola Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumtekelezea haja yake. Namna ya kufaidika na faida kama hii, basi fuata utaratibu huu. Ili uweze kufaidika na faida kama hii, fuata utaratibu huu. Kwanza, amka usiku wa manane, yani kuanzia saa 8, saa 9, saa 10. Haya, katika haya masaa matatu haya, katika haya masaa matatu amka, utawadhe udhu kamil, udhu uliokamilika, kisha uswali raka 2 za haja kwa kumlekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utie nia yako ya haja na umswali raka 2 za haja. Katika raka ya kwanza baada al-Fatiha soma Suratul Kafirun, na katika raka ya pili baada ya Suratul Fatiha soma Suratul Ikhlas. Ukishamaliza kuswali sala ya haja, umeshapiga salamu, inua mikono yako na ukariri hiyo dua, hii dua ambayo Malakul Maut alimfundisha Sayyidina Yaqubu alayhi salam, nayo ni ya dhal ma'ruf alladhi la yanqatu ma'rufuhu abada wala yuhsihi ahadun ghayruhu. Ikariri hii dua mara 100, ikariri hii dua mara 100, na kuhakikishia kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuhakikishia kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala haitachomoza alfajiri, bila shaka utapata bishara nzuri. Kama ni haja ambayo kwamba wewe ulikuwa unahitaji, ni kitu kimepotea, kama cha kurudi, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuregeshea, na kama si cha kurudi, basi Allah atakupatia badali yake. Na kama ni kuhusu masala ya kupata kheri, iwe ni mume iwe ni mke, basi asubuhi yake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapata habari zake, utapata bishara yake. Na kama wewe umemwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kupatia mali, basi haitachomoza asubuhi, ama asubuhi yake Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuletea kheri, atakuletea mali. Na haja yoyote ambayo kwamba wewe unamkusudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola ataweza kukutimizia haja zako. Bora uifanye hii kwa ikhlas, uifanye hii kwa yaqeen, na utaona bishara yake, kama vile Nabii Yaqubu alivyokuwa na hamu kutaka kujua habari za mtoto wake, na ni Sayyidina Yusuf alayhi salam, anataka kumuona, anataka kunusa harufu yake, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akamjalia ile kanzu ikaletwa, na hapo macho yake yakaona.
Sema fartadda basira, macho yake yakaona. Sema falamma an jaa albashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira, yani ile kanzu ilipoletwa, yule mwenye kuleta bishara ile bishara kuhusu Nabii Yaqub, kuhusu Sayyidina Yusuf, akaleta ile kanzu, na alikuwa amepoteza macho yake, amepoteza nguvu za macho yake, lakini ile kanzu iliporushwa kwenye uso wake, fartadda basira, basi macho yake yakarudi yakawa yana nguvu kabisa, kuonesha uzito, kuonesha utukufu, kuonesha yani utukufu na uzito wa dua hii ni ambayo kwamba Nabii Yaqub alayhi salam alisoma kwa yakini na kwa nia yake na kwa haja yake, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akaweza kumtimizia na kumkidhia haja zake. Na mimi na wewe tukifanyia kazi insha Allah taala faida hii kwa haja zetu, kwa mambo yetu, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atatukidhia haja zetu, atatufungulia milango ya kheri na milango ya shari yote Subhanahu wa Ta'ala ataifunga kwa baraka na siri za dua kama hii, na vile vile kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi faida tunaziona ni mujarrab na zimenukuliwa na maulamaa wakubwa, wameelezea katika vitabu vyao, na hawa maulamaa ambao kwamba wameelezea katika vitabu vyao ni maulamaa ambao kwamba ni wenye kutegemewa katika madhahibi yao, katika fani zao, na wote hawa ni watu ambao kwamba wamefanya kazi, wametabikisha. Hawezi wao kuyataja mambo kama haya na kuyasema mambo kama haya bila kuwa na ithbati, bila kuwa na dalili ambazo kwamba wamezitegemea katika kuelezea mambo kama haya. Sisi tunanukuu haya katika vitabu ambavyo kwamba wanavyoni wamekusanya na wakafanyia kazi, na wale walioelezea ni watu ambao kwamba ni wenye kutegemewa katika ulum, katika dini, na hakuna shaka ndani yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una fayattabi'una ahsana, atujalie katika wale ambao kwamba wenye kusikia mazuri na kuyafuata na yale mabaya kuyasikia na kuyaacha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.